La mwezi Aprili, Tanzania inaungana na nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani hususan barani Afrika kuadhimisha wiki ya chanjo barani Afrika, Africa Immunization Week. Na mwaka huu tumeamua kuja mkoani Mwanza kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya chanjo ambayo tunaiadhimisha kuanzia leo tarehe 22 na tutaifunga tarehe 28 Aprili 2024. Madhumuni ya maadhimisho ya wiki ya chanjo ni kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa huduma za chanjo katika kukinga magonjwa na vifo vinavyozuilika kwa chanjo. Kwa hiyo katika kuadhimisha wiki ya chanjo, Wizara ya Afya safari hii imeamua kutumia maadhimisho ya mwaka huu kuzindua dozi moja kwa ajili ya chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana. Baada ya kutafakari kwa kina ongezeko kubwa la ugonjwa wa saratani nchini, kwamba watoto wetu wengine, sio wote, baadhi ya watoto wetu wanaanza kujihusisha na shughuli, tuseme tu tusione aibu, watoto wetu wanaanza kujishughulisha na ngono katika umri mdogo. Tukiwasubiri miaka 14 tutakuwa tumechelewa. Chanjo hii ianze kutolewa kwa watoto wa umri wa miaka 9 mpaka miaka 14, tukiamini kwamba watoto hawa hawajaanza kujishughulisha katika masuala ya ngono. Kwa hiyo chanjo huokoa maisha. Chanjo huwezesha kuwa na taifa lenye afya, lenye nguvu kazi, yenye afya na tija. Tatizo la saratani linazidi kukua katika nchi yetu. Tukiangalia takwimu zetu, saratani inayoongoza kuwatesa Watanzania ni saratani ya mlango wa kizazi. Katika kila wagonjwa 100 nchini Tanzania wanaougua ugonjwa wa saratani, wagonjwa takribani 23 ni wagonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo tunaweza kuitokomeza saratani ya mlango wa kizazi kama tutawachanja wanawake wa kesho kutwa, ambao ndio mabinti zangu waliofika hapa leo, mabinti zangu waliopo katika vijiji vyetu, mitaa yetu. Dozi moja inatosha kumkinga msichana kuto kupata saratani ya mlango wa kizazi. Dozi moja ya chanjo ya ugonjwa huu tunapaswa kuitoa kwa mabinti kabla hawajaanza vitendo vya kujamiiana, ambavyo ndivyo vinaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya ugonjwa huu. Virusi vinavyosababisha ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi vinaitwa human papilloma virus, vinavyotoka kwa wanaume. Mwanamke unavipataje? Kwa kujamiiana. Wanangu, naomba niwahusie, kinga ya kwanza ni kujiepusha na mambo ya wakubwa kabla ya umri wetu. Sawa wanangu? Tunatakiwa kusema hapana, bado. Mwanangu, binti yangu Gertrude ameimba hapa, saratani ni gharama. Leo tunaenda kuikomesha saratani kwa binti yoyote aliyokuwa na miaka 14 kurudi chini. Tunasema hakuna saratani Tanzania. Kama kuna binti amejitunza, ana miaka 18, ana miaka 19, hajaanza hii michezo mingine, kwa nini tusimpe chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi ili kupunguza wagonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi nchini Tanzania? Kama serikali tutaendelea kutoa elimu na hamasa kwa wazazi, walezi na watoto wenyewe kuhusu kupata chanjo ya kukukinga na saratani ya mlango wa kizazi. Mtoto wangu mwambie baba, mwambie mama, nimesikia kwamba naweza kujilinda nisipate saratani, nataka nipate chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi. Kupitia kampeni hii tumedhamiria mpaka itakapofika Disemba Tuwe tumetoa chanjo ya HPV dozi moja kwa wasichana wenye umri wa miaka 9 mpaka miaka 18, wasichana 4,841,298. Nikupongeze sana mkoa wa Mwanza, niwapongeze wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya. Tunakwenda kuijenga Tanzania isiyo na wagonjwa wenye saratani ya mlango wa kizazi. Watoto wangu mpo? Wii wii, msichana bomba mengine. Sasa ili uweze kupata elimu vizuri zaidi, tunataka mpate chanjo ili msiumwe nini? Saratani ya mlango wa kizazi. Ndiyo wanangu, watoto wangu we, mimi mama yenu sina nguvu tena ya kutibu saratani, nimewaletea chanjo ya kuwakinga na saratani. Wangapi mtachanja? Mikono juu. Kwa hiyo nitumie maadhimisho haya kutoa rai, wito kwa wazazi kote nchini kuhakikisha watoto wetu wanapata chanjo zote wanazopatwa kupata ili kuwakinga na magonjwa, ili kuwaepusha na vifo.
Sisi wananchi wa mkoa wa Mwanza tutaiendelea kuienzi kwa vitendo kuhakikisha chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi ambayo tunaizindua leo ya watoto wasichana kati ya miaka 9 mpaka miaka 14 kwa mkoa wetu wa Mwanza, tutavuka lengo, tutahakikisha watoto wetu wanachanjwa kama ambavyo ndio malengo yetu ya serikali. Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Mwanza una jumla ya vituo 400 vinavyotoa huduma ya chanjo katika halmashauri zote 8. Kwa mwaka wa fedha 2022/23 mkoa ulifanikiwa kuchanja jumla ya watoto 205,394 sawa na asilimia 107 kati ya walengwa ambao tulikuwa tumekadiria kuchanja watoto 191,440 wenye umri chini ya mwaka mmoja. Mheshimiwa Waziri, mkoa unaendelea na jitihada za kudhibiti saratani ya mlango wa kizazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maboresho ya huduma ya ugonjwa wa saratani katika hospitali yetu ya Bugando. Nihitimishe Mheshimiwa Waziri kumshukuru sana, kutoa salamu zangu za kumshukuru tena Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pekee kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri wetu Ummy na timu yako yote kwa namna ya kipekee ambavyo mmeendelea kuboresha huduma za afya katika mkoa wetu wa Mwanza, kuanzia hospitali ya rufaa ya Bugando, hospitali ya Sekou Toure, ujenzi wa hospitali za wilaya, vituo vya afya, ambapo mpaka leo ninavyozungumza miradi mbalimbali imeendelea kutekelezwa katika mkoa wetu, zaidi ya shilingi bilioni 48 zimeletwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Nachoweza kukuahidi Mheshimiwa Waziri ni kwamba miradi yote uliyoileta katika mkoa wetu tutaisimamia kuhakikisha inatekelezwa kwa wakati na inahudumia wananchi kama ambavyo dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoelekeza.
Tunaunga mkono juhudi hizi na tunaipongeza sana Wizara ya Afya kwa maamuzi haya. Mwanafunzi anapopata chanjo, mtoto wa kike, inamfanya awe na afya njema inayomsaidia kuweza kujifunza vizuri. Chanjo kwa wanafunzi kuanzia miaka 9 mpaka 14. Kwa mkoa wetu wa Mwanza na kanda ya Ziwa tulishaanza siku nyingi, na hapa sasa tunaenda kuendeleza tu. Lengo ni kuprotect, lengo ni kuzuia maambukizi au kuzuia athari ya magonjwa hasa katika swala zima la ufundishaji na ujifunzaji. Viongozi, walimu, wazazi, naomba tuwe pamoja. Sisi tunaunga mkono chanjo hii na sisi ndio tutakuwa mabalozi namba moja, sisi Wizara ya Elimu, kwa kuwa kazi yetu ni kuelimisha jamii. Jamii si mwanafunzi peke yake, ni pamoja na wazazi. Mtatuona Wizara ya Elimu tunapita tukihamasisha chanjo hii ili watoto wetu wawe salama.